Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'd. Ama ndugu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwezesha kuhudhuria katika vikao vya kheri kama vikao hivi. Tuseme alhamdulillah. Hapa yupo mudir Sheikh Ibn Amin, mtoto wa Sheikh Abbas, ambaye Sheikh Abbas ni mwanafunzi wa Sheikh Suleiman Mbwana Tanga kule Zaharau. Na pia yupo Naibul Mudir Ustadh Muhammad, ambaye na yeye pia ni mtoto wa Sheikh. Na pia pamoja na hao yupo Ustadh Kisa. Pamoja na hayo yupo Sheikh Omar Itara. Pamoja na hao yupo Sheikh Ismam. Pia nimeongozana na mweka hazina ya taasisi ya Zaharau Sheikh Munir. Simama utoe salamu kidogo. Ndio mweka hazina wa taasisi ya Zaharau kwa bahati kwa Matui. Pia simsahau rafiki yangu Sheikh Sond, kama alivyosema, huyu nasema kwangu ananipenda. Hii kanzu nilovaa pia yeye ndo alonunua. Kabshir. Sorry. Mungu amlipe. Naye Sheikh Ismam kutoka Kibagua, habari zake ni kubwa na yeye. Pia tunaye Sheikh Abu, tunaye Sheikh Dhikri, lakini yote tusimsahau Sheikh wetu kutoka kule kaitwaje Bagamoyo kule. Mungu amlipe. Waadhi ameumaliza na mimi sikutakiwa kuzungumza, lakini ni maneno ya Waswahili yanasema hivi: sawa iliyo sawa ikawa si sawa, na sawa isiyo sawa ikawa ni sawa. Nirudie, sawa iliyo sawa ikawa si sawa, na sawa isiyo sawa ikawa ndiyo sawa. Sasa irabu mtatia nyinyi huko. Shekhe maneno ameyamaliza na maneno yamenyooka, na tuondokeni nayo. Maneno ya shekhe ni maneno makubwa sana, lakini maneno yangu ya leo mimi yatakuwa katika kutoa muongozo tu. Ndiyo maneno yangu ya leo, na muongozo wenyewe nitazungumza aya hii, alafu kwa nini Mungu aliisema aya hii na maana yake ni nini aya hii. Aya yenyewe ni ipi? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Embu tuishini na aya hii. Allah asemaje? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kwa nini Mungu hapa alileta kana alafu hapa akaleta fi? Twendeni pamoja tuishi na aya hii na tujue makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameanza kwa kuleta laqad, ni harfu tahqiqi nadhani ndio mnavyotuambia hiyo. Laqad kana, alafu ikaja kana. Kana ina hali mbili. Kana ina hali ya kuzungumza hali iliyopita, hikayat almadhiya, au istimrar, ndo hali ya kana. Kulizungumza jambo ambalo limeshapita, kama Nabii Zakaria aliposema kumwambia mke wake, kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Wakanat imraati aqira, wakanat mraati, na amekuwa mke wangu. Wakati aomba mtoto Nabii Zakaria amwambia Mungu amekuwa mke wangu aqira, hazai, ni tasa. Angalia hekima ya Nabii Zakaria. Kwa nini alitumia kana? Hakumwambia Mungu mke wangu hazai, au ushasema mke wako hazai atazaa tena. Akatumia kana kuzungumza hali iliyokwisha. Alikuwa mke wangu hazai, lakini sasa kwa uwezo wako Mungu aweza kufanyaje? Aweza kuzaa. Akatumia kana. Na kana hii yatumika kwa wakati, kwa istimrar, wakati unaokuja mbele. Mungu asema kanat salatu sijui kitaban inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, hakika imekuwa swala kwa waumini. Sasa kusema imekuwa sasa hivi sio kitu tena, sasa hivi haipo. Kwa sasa hapa kana kwa maana istimrar. Sasa hapa Mungu aliposema laqad kana lakum, hakika kimekuwa kwenu nyinyi, fi rasuli, Mungu akatumia fi. Hii fi ndio inatuonyesha kana ni kwa maana istimrar. Akatumia Allah fi dharfiyatun almanawiyatun, sio fi almakaniyat, dharfiyatun almakaniyatun, sio fi hiyo. Fi ilotumika hapa ni fi ya dharfia ambayo ni ya maanawia, lakini kuna fi ambayo inakuwa ni dharfia lakini almakania. Fi ya dharfu lakini kwa maana ya mahali. Ukisema almau labda fil kuz, maji yako katika glasi, labda maji yako kwenye, ina maana ile fi ni ya makania pale, maji yako ndani ya glasi ambayo waiona wewe. Wewe ile glasi wafanyaje? Waiona. Lakini kuna fi sasa hapa dharfi ambayo ni maanawia, kile kitu hukioni, ni cha kimaana tu. Mungu akulipe bwana. Ile fi ni fi tu ya maana, ndio Mungu aloikusudia hapa. Kwa maana ya nini Mungu akaleta fi? Kwa maana ishini na yale ya mtume, yani muishi kwa maana vile, yani yale tumetumia lugha gani? Yani mtume amekufa, na ndio maana Mungu hakusema laqad kana lakum ma rasulillahi. Mungu hakusema ma hapa, na lao angetumia ma ingekuwa habari yake imekwisha. Maswahaba alikuwa na mtume, mtume kafa, habari imeisha. Lakini mtume baada ya kutumia fi hapa kutuonyesha ikana ni kwa maana ya istimrari, mtume tuwe naye mpaka kiyama, tuishi naye. Na tuishi naye vipi? Tutumieni, tufanyeni, tuangalieni mtume aliishi vipi, alikwenda vipi wana mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio Uislamu. Sasa ninachotaka kuzungumza, na ndio tukipigie mstari, nataka kuzungumzia msikiti. Mtume aliishi vipi na msikiti? Ilikuwa wakati wa mtume nini kazi ya msikiti? Wanasema katika maneno yao, innal masajida fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wasallam lam yakun makana lisujud bal kana baita al-iqtisad wa markazat. Ilikuwa msikiti wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni baiti au ni nyumba ya uchumi, wa markaza tanmiyati, na nyumba au na kituo cha tuseme nini, cha maendeleo ya jamii labda. Ilikuwa msikiti ndio kazi yake. Na ndio utakuta msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi ya msikiti wa Mtume uliofanya ilikuwa ni ibada. Kazi ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni hospitali. Tukimwangalia mswahaba Saad bin Muadhi alipopata majeraha kule, alikuja tibiwa wapi? Kwenye vita, aliletwa msikitini. Uangalie kazi ya msikiti wa Mtume, mlikuwa na siasa. Uangalie kazi ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ukisaidia watu. Hiyo ndio kazi ya msikiti, na kadha na kadha na kadha. Je, misikiti yetu leo ndio ilivyo? Misikiti yetu ni vijiwe vya kahawa. Misikiti yetu ni vijiwe vya kusengenya. Misikiti yetu ni vijiwe vya fitna. Mtu akipata jambo lake la uongo, habari zake azileta msikitini. Ndio misikiti yetu. Misikiti yetu haina kazi, kazi kukaa kumjadili mwalimu au imamu, ndio kazi ya misikiti tuliokuwa nayo sisi. Lakini sio misikiti ya kuleta maendeleo katika jamii, sio misikiti tuliokuwa nayo leo. Ni misikiti ya bughdha, misikiti ya fitna. Hii sio kazi ya msikiti. Msikiti ndio moyo wa Uislamu. Moyo wa Uislamu au moyo wa mtu unapokuwa mzima, basi kiwiliwili kitakuwa kizima. Moyo wa mtu unapoumwa, basi na kiwiliwili kitakuwa kibovu. Sasa tutengenezeni kwenye misikiti. Tumefeli kwenye misikiti. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, hivi wanalingana sawa wale wanaojua na wasiojua walingana sawa? Yani tuseme hivi wanalingana sawa wale wanaojua thamani ya ardhi na wale ambao hawajui thamani ya ardhi, hivi wanalingana sawa? Yule ajua ardhi na thamani kubwa, nikitaka kujenga mimi ni ardhi, nikitaka kuweka hospitali mimi ni ardhi, nikitaka kufanya langu ni ardhi. Na yule ambaye hajui thamani ya ardhi, hivyo wanalingana sawa hawa? Wenzetu wametushinda katika ardhi, sisi misikitini bado twatiliana fitina na kugombana. Hakuna kamati ya msikiti inayokaa ikatathmini eneo letu ni dogo, lau atatokea mfadhili sisi wa kutujengea hospitali, wapi tutaweka hospitali yetu? Upo msikiti wenye fikira hiyo? Lakini fikira ya kamati ya msikiti ni imamu kala shilingi 200. Lakini hatukai tukajadili, mbona wenzetu katika ardhi wamepiga hatua kubwa sana mbele, sisi ndio tuko nyuma sana. Hili twalifanyaje? Matatizo ya Waislamu hivi sasa ni ardhi, hatuna ardhi. Allah anasemaje? Wa inna lana lal akhirata wal ula, hakika ni ya kwetu sisi akhera na dunia. Nani kakwambia Muislamu ana haki katika dunia ya kuishi? Ibada tuzifanyie wapi? Kwa ni ya kwetu sisi hii ardhi ni muhimu. Tuamkeni Waislamu katika jambo la ardhi. Na hili angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake anasema, huwa anshaakum minal ardi wastaamarakum fiha. Si aya Allah Subhanahu wa Ta'ala hii. Mungu asemaje? Huwa huyo Mungu huyo anshaakum, amewaumba nyinyi minal ardhi, kutokana na ardhi, wastaamarakum, na akawamilikisha nyinyi hiyo ardhi. Mungu asema ardhi amewamilikisha nyinyi muweze kupanda, muweze kujenga. Hiyo ni ubora wa ardhi. Mungu ametumilikisha ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuitambua ardhi, Mtume akasemaje? Man ahya ardhan maitan fahiya lahu. Mtume asema mtu ambaye ameihi ardhi yenye kufa, Mtume hapa amekusudia mkatafute mapori, msigombea hatua mbili tatu za ardhi, katafuteni mapori. Leo misikiti yote ya Waislamu, pakijengwa msikiti, pakawekwa vyoo viwili, pakitaka kuongezwa choo hakuna nafasi. Au sio msikiti yetu ilivyo? Pakitaka kuongezwa choo nafasi hakuna. Ardhi ndiyo uti wa mgongo. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuambia ardhi ni ya kwenu, alafu Allah akawaeleza faida za ardhi. Allah semaje? Huwallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi. Allah tupa mwongozo mzuri kabisa hapa. Allah semaje? Huwallazi, Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba jaala lakumul arda, amewajaalilia nyinyi, amewatengenezea nyinyi, amewafanyia nyinyi ardhi dhalulan. Ardhi yenyewe ni rahisi kabisa, imedhalilishwa, imedhalilika kabisa ardhi. Kwa hiyo famshu fi manakibiha, nendeni katika pande za ardhi, maanake katafuteni mapori kwenye ardhi. Wakulu min rizqihi, nafanyeni kazi katika hiyo ardhi, limeni katika hiyo ardhi, jengeni katika ardhi, mpate riziki zake. Swallu ala nabii. Ni wangapi wanaamka katika ardhi? Leo msikiti ukipata ardhi utaweza kujenga hospitali. Msikiti ukipata ardhi utaweza kujenga kama ni mashule wasome watoto wa Kiislamu. Msikiti ukipata ardhi utaweza kufanya nyumba za kukodisha kuendesha msikiti. Lakini leo wallahi ni mtihani kwa msikiti. Msikiti wadaiwa umeme,